Vitinha dakika 45 anaingia Hakimi. Hakimi!
Oh.
Oh. Over inakataa tukiona. Piga shuti kule. Pachika bao la tatu PSG, kisha tunaoneshwa Sørloth ile nafasi kubwa aliyoipoteza Atletico Madrid. PSG ni wakali wao, PSG ni noma, PSG wanaonesha dalili ya kulichukua kombe hili. Alianza Hakimi pale mlangoni nusura asababishe goli na kisha wakajisahau wale mabeki, msikilizaji wa timu hii Atletico. Kunako dakika 87 PSG nguvu mpya, Mayulu yule anaumaliza mchezo. Kijana yule ambaye anapendwa sana na Olvi alivyoingia dhidi ya Inter akafunga, leo pia ameingia amefunga. Hapa mchezo umemalizika. Lucky Eriano na kijana Levis.
Kwisha.
Hili bao wajua limenikumbusha rafiki yangu Amope
Mhm.
Mhm.
mwaka 1974 Amope amejaliwa kumwoa Njeri, mtoto mrembo ajab.
Aha.
Wamekwenda Zanzibar honeymoon, ukipenda fungate, wamepata stare zao.
Mhm. Naam.
Ikifika saa 7 usiku mtoto wa kike amelala usingizi wa pono Njeri, lakini anaanza kuota katika zile ndoto zake, anamsikia Levis chomoa, Lucky toa, Harun weka, anamwamusha ni kina nani hawa unataja?
Mhm. Mhm.
Mtoto wa kike anamwambia kabla hujanioa nilikuwa nafanya kazi ya M-Pesa.